One, tuko na RJ the DJ, sema awote awote.
Yes. Wewe awote.
Eh bwana, amestep in kwenye refresh na tulikuwa naye Arusha na tuliona the way ambavyo aliua performance yake kama bondia fulani hivi, umeelewa eh?
Yeah.
Nilikuwa namuona ule wa jina wangu anaitwa nani?
Mtu mbavu.
Yule ambaye ameigiza ile Creed.
Ah, Michael B. Jordan.
Michael B. Jordan, yeah.
Asa yule sio, yule ni Michael, sio Jordan. Jordan ni baba yake.
Ndo Michael B. Jordan, si ndio hiyo jina.
Ah, ah, baba yake.
Mbona mbaya?
Baba yule ni crush tafadhali.
Anyways, nilikuwa namuona Michael B. Jordan pale wakati RJ the DJ anapanda na ile ethos yake kama bondia nini na vitu vingine kama hivyo.
Ehe.
So aliua sana, lakini Arusha ndio mkoa wa kwanza tumemwona RJ.
Okay.
Mikoa yote ya nyuma hatukumuona RJ.
Yeah.
Changamoto ilikuwa ni nini?
Okay.
Changamoto kubwa mimi ni kwenye kuigiza, mambo yangu ni mengi, na series mbili tofauti huku na huku, alafu huwa tunashoot mara kwa mara. Kwa hiyo sasa hii zinakuwa zinaingiliana siku, lakini ukiwa unaweka ratiba mapema kama hii niliomba mapema kabisa kwamba bwana, mimi tarehe 14 itabidi niende Arusha, kwa hiyo nikapanga huku na huku, yeah.
Okay. Sawa. Tumeona the way ambavyo umefanya, vibe ni kubwa sana, au sio bwana? Umeingia kama bondia, target ilikuwa ni nini? Tulikuwa tunataka tu portray kitu gani?
Cha kwanza ni ubunifu, cha pili ni mimi ni champion. Yani mimi ni mshindi. Yani hata wewe unaniangalia sasa hivi, ili ufanikiwe lazima ujiwekee kwamba wewe ni mshindi. Yani hata kama hujashinda, hata kama hautoshinda, hata kama kitu ambacho unakipigania, lakini mentality weka wewe ni mshindi forever, for life. So me, I'm a champion man. I'm a winner bro.
Lakini bwana, kama utakuwa unamfuatilia RJ the DJ, ni mtu ambaye huwa anakuwaga na playlist kali sana kwenye show zake.
Okay.
Yaani anakuwaga na playlist ambayo ni noma sana na anakuwaga na utofauti wa uwanjani na club.
Very, very, very. Ya kizazi kibabe yenye vibe.
As a DJ lazima ujue kuwa tofauti. Hata Hyperman pia lazima ujue utofauti, hapa niko uwanjani, hapa niko club, hapa natakiwa nifanye nini, hapa natakiwa nifanye nini.
Yeah. Okay.
So RJ ni moja kati ya watu ambao wanajua hivyo vitu na anajua namna ya kuendesha crowd ya uwanjani na crowd ya club.
Okay. No.
So yuko hapa anatupa darasa tofauti kati ya crowd ya uwanjani na crowd ya kwenye club na namna ya kuandaa playlist pia ya uwanjani na playlist ya kwenye club.
Okay. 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 That's nice.
Nimegundua mimi kwa sababu mara nyingi naenda kama guest DJ ambaye napewa dakika 40, dakika 30, dakika 20. Nikiwa napewa dakika 20 maana lazima nipige zile ngoma ambazo watu wanaimba, watu wanaruka, zile za high tempo. Lakini kama nakuwa napiga masaa mawili, nitapiga kama hizo Zuchu nini, unajua zile. Kama unaona katika posti zangu kuna sehemu naenda napiga masaa matatu mangapi, napiga nyimbo za kina Jay Melody nini. Sehemu ambayo napiga lisali moja au sehemu napiga dakika 40 au dakika 10, bro, tunauana hapo. Hapo lazima tuuane.
Lazima tu.
Yeah, na pia nyimbo huwa napanga muda mrefu. Ni washauri pia ma DJ wenzangu, hata sio DJ, hata mtu ambaye unafanya chochote kitu kipangilie. Ukipangilia kitu lazima kiwe kizuri. Ukikisimamia kitu lazima kiwe kizuri.
Okay, sawa. Tunaishi basi kumuona RJ kwenye mikoa mingine ambayo inafuata. Ama pengine utuibie siri. Ratiba sasa za kwanza zinaendelea kubana kwa ajili ya kushoot na vitu vingine kama hivyo, ama kuna baadhi ya mikoa ambayo inakuja tutakuwa na wewe?
Nadhani wacha nikae niangalie ratiba za kule na za huku niziweke sawa ili kote kote kusibane. Na pia unajua nina tour yangu ya North American. Kwa hiyo pia inanibana. Kwa hiyo nataka niangalie nafanya huku, nafanya kule, nafanya huku.
Okay. Bwana, tuambie watu tu ni lini tunaanza?
Inaanza tarehe 11 Edmonton, ndani ya Canada. So my guys, my people, my family, if you're in Canada, we're gonna see each other in Edmonton. Yes, 11th of November. Yeah.
Nakubali sana.
Thanks, my brother.
Wote! Wote!